For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators to whichever kind of a person you want to think that you'd want to see on the show, this is the place to be. DR OFWENEKE Tonight.
Each and every Wednesday. My name is DJ Lizni, not your ordinary.
For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators. For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators to whichever kind of a person you want to think that you'd want to see on the show, this is the place to be. DR OFWENEKE Tonight.
Each and every Wednesday. My name is DJ Lizni, not your ordinary DJ.
And of course, they call me the Eagle himself, your host, DR OFWENEKE is my name. Of course, everyone is at 7:30. See you then, don't touch.
Make sure to join us.
Tell your landlord as well. Jua unalipia wapi rent.
Sikose.
From politics, health, cooking, relationships, and entertainment. Join Linda Alela every weekday from 6 a.m. to 9:30 a.m. only on Morning Cafe.
Your health is not just about going to the hospital. Your health is about prevention, it's about what you eat, it's about where you live. For this reason, the Body Garage Show exists.
The part of the brain that deals with communication.
Called primary hypertension, which means that we don't find a reason for that.
Join me, Dr. Chepsi, every Thursday, 8 p.m.
Hello and welcome to yet another edition of Beyond the Limit. We have not even scratched the surface when it comes to knowledge about disability. Beyond the Limit with me, Zainab Mohammed, every Saturday at 7:30 p.m.
You know what pops in my house more than the rainbow? Walls. You know what I love between me and him? Space. Don't worry, dishes. No one is doing me either. Hey, not much. Just hanging around. Pull yourself together. Enough on the jokes. Let's talk about real estate. Catch the Realtor every Tuesday at 6:30 p.m.
Want to learn?
For the first step, we are going to draw out the balloons.
As you can see, we have balloons on our birthday cards.
Have fun. Then catch Kids on the Block every Saturday at 9 a.m.
For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators to whichever kind of a person you want to think that you'd want to see on the show, this is the place to be. Dr. Ofweneke Tonight.
Each and every Wednesday. My name is DJ Lizni, not your ordinary DJ.
And of course, they call me the Eagle himself, your host, Dr. Ofweneke is my name. Of course, everyone is at 7:30. See you there and don't touch.
Make sure to join us.
Tell your landlord as well. Jua unalipia wapi rent.
Sikose.
You know what pops in my house more than the rainbow? Walls. You know what I love between me and him? Space. Don't worry, dishes. No one is doing me either. Hey, not much. Just hanging around. Pull yourself together. Enough on the jokes. Let's talk about real estate. Catch the Realtor every Tuesday at 6:30 p.m.
From politics, health, cooking, relationships, and entertainment. Join Linda Alela every weekday from 6 a.m. to 9:30 a.m. Only on Morning Cafe.
Mi nazitanga tu zote Eid.
Happy Eid al-Adha.
Hey.
Of course, to all our Muslim brothers and sisters, wherever you're watching from this special day. I think this was the most unexpected holiday ever.
Yeah.
I didn't see it. Na feel kama hii holiday ilikuwa surprise.
Yeah, and then guys were confused that ni Wednesday, ni Thursday, ni lini.
Hakuna mtu alikuwa anajua lini.
So we didn't know.
Ukiangalia hata wasee kwenda dunda jana. Use like, naweza enda, gava change mind, ama Moon change mind. Welcome, ladies and gentlemen. This is Kenya's biggest comedy talk show. This is Dr. OFWENEKE Tonight. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega. Dr. Ofweneke is my name. Alongside Africa's finest top female DJ. Ladies and gentlemen, DJ.
Listening.
Leo hawaweki.
Mm-mm.
Ni Al Ustada.
Watu walikwenda ni holiday.
I think labda kwa holiday board. Oh my goodness. Alafu maze, no, me, I'm not feeling so good. Eh. Kuna kakitu kanazunguka around.
Sorry, sorry.
Kuna ka
Nikahoma ama nika corona ama nika nini?
kaoma sini ka corona ka upcoming.
Na mnakapata wapi?
Eh?
Mnakatoa wapi juu akajafika kwetu?
Akina vile mimi wasi make out.
Ah.
Mbona mnaangalia na sura kusurprise?
Ni juu nimeshangaa how you live.
Oh my goodness. And today, now, this is the thing. Today, of course, we're going to be having the one and only, one of the biggest dancehall artists. Of course, like, I think this guy has been in the industry for the longest time. And he's still as relevant as he was even right from day one. We're going to be having the one and only Dufla Dilly Gang, of course, on the show.
Yeah.
And we were also supposed to be hosting Stevo Simple Boy
Ndo manake, eh?
with the wife. And of course, Stevo Simple Boy decided to cancel out on the interview on the last minute. And of course, mimi sinanga tabia ya kudanganya. I don't have time to lie to our viewers. Eh? Hii mambo ya sijui tuna sugarcoat, tunatetea. I don't have time for that. So we called yesterday, we talked to Stevo Simple Boy, and of course with his management.
Yeah.
They were supposed to be on the show this evening. And by around 4, 5 in the evening, they disrespectfully decided to cancel out on the interview. And I think, no, I mean, I think we have to be, you know, we have to be serious.
I think a lot is going on with him, eh?
I think as a TV host and talk shows, we have carried out a habit of defending artists when they cancel out on interviews, when they have confirmed.
Yeah. Yeah.
And you have to understand something. As we respect you as an artist, you also have to respect us as well. If you're not sure, do not confirm, right?
Yeah, true. Confirm, yeah. Just say you're not comfortable with it.
Yeah, say you've not confirmed. So when you tell us that kuna ati interviews ni mob, that's the excuse that's given. The interviews are so many. So, I mean, at the end of the day, I pray for all the best for Stevo Simple Boy, his wife, and of course the management in him trying to sort himself out.
Yeah.
I just feel, this is what I'm going to say.
Mm.
If any of it's not here, and I think it's on live TV, so, and I think as a father in the industry, I have an authority to say this.
Yeah. Mm-hmm.
Stevo Simple Boy, you're an amazing artist. You are the face and the future of ghetto music. Or guys have come from the ghetto. You have a very big opportunity for you to make it big. You just need to stop being weak.
Yeah.
And I think it's time for him to start. No, I think I'm going to be very honest. Eh?
No, yeah.
Wacha niseme kwa Kiswahili. Stevo Simple Boy, wakati wa kujihurumia imeisha.
It's time to work now.
You are no longer an upcoming artist. It's time for you to start fighting for yourself.
Yeah.
Stop hiding under managements. Stop hoping and wishing that you will not succeed because unless you have someone.
Yeah.
You get this whole thing about management. I have been in the industry for almost 14 years now.
I saw even when he just talked about the management, they cancelled on him.
Exactly. And I think, yes,
They said they no longer, because it's got them by surprise. So we don't know what's going on.
exactly. And I'm going to say this, I'm going to say it right into his face. Stevo Simple Boy, it is time for you to man up. It is time for you to start now handling your issues. Hii mambo ya wasee wakuhurumie, wasee wakuone woye, we are done with that.
And the management inaenda, management inafanya.
Yes, every single day there's a new artist coming up. Mwenye anataka kusaidiwa.
Yeah.
Ngesh, the artist, she's now going, you get. You can't be that anymore, whatever you want people to think about you and kukuhurumia and worship. You can't do that anymore.
Yeah.
I have been in the industry for 14 years.
Yeah.
Listening, I have never had a manager. I still don't have a manager. Is it Dr.
You can do it.
Ofweneke?
You can actually do it without a manager.
Exactly. Is it Dr. Ofweneke one of the top most successful brands in the country right now?
Yeah, you are.
Yes, I am. Without a manager. You can do it. Mambo ya kujihurumia Stevo Simple Boy haiko anymore, imeisha.
Mm.
Baba, itabidi uamke.
Kashoka kitokelezea unanunuliwa nguo.
Jibebe, toka. I've worked with Mejja. Mejja utembea, no Mejja, Jua Kali. Jua Kali kama si anatembea na wife yake.
Yeah.
King Kaka, they know who handle Kaka Empire. King Kaka uchapa vita zake peke yake. It is time for you, Stevo Simple Boy. Hakuna time ya kuhurumia anymore. Get yourself up. Start fighting for yourself. Get in the studio, write your own songs, make those phone calls. Start doing your work. Wachana mambo ya managers.
Mm.
Kama imekataa,
Huruma imeisha sasa.
bas. All right?
Yeah.
No, I think I really had to say it. I really had to say it because now there's a gentleman I've been speaking to, and the gentleman was very respectful, by the way.
No.
I don't know if that is the new manager anymore. I don't get it. Because now it seems that you cannot be changing managers every single time. It's the same thing as relationships.
Yeah.
Ukishinda kila time unatoka kutoka dem moja to mwingine, watu wanaweza kuona huyu ndio shida.
No. Yeah. Actually, yeah.
Na get? Yeah, so Superboy, guys will start asking themselves, is the management the issue or are you the issue? Others, you're amazing. You're an amazing artist. I think you have a lot of potential.
Mm.
You just need to now start fighting for yourself and stop hiding under management. All right?
Yeah.
Anyway, putting that aside, I think I really had to say it.
Imeisha sasa.
Unajua nimerealize wasome kwa kitu blame sisi kama wazai wa industry that hatuongei, that we are not speaking out when things are not going right.
Yeah.
And I think it's in my position to say whatever I have said.
Yeah. Yeah.
All right. Now, ladies and gentlemen, into the stories of the week. So for today, we are only going to have one guest. And of course, I am excited. We have been boys for such a long time.
Nice.
And every single time he does a track, I had the privilege, I think, of being the very few people who listened to his album. And I can tell you guys, if you can tell, I don't think Kenya celebrates Dufla enough.
Enough, yeah.
This guy is nothing, so this guy is just amazing on his craft and what to do. And I think the guys from Samburu, watu wako juu kwa Samburu, waanze kucelebrate kijana wao. Mheshimiwa Desula Lesuuda, you need to start.
We didn't know ametoka huko juu.
Huyu ni kijana wa kuchunga ng'ombe.
Ala.
Ah, amechunga ng'ombe. Hata naficha kuna ng'ombe hapo kwa gate.
Nilisikia na mambo imechemuka mahali akisema hivyo. Now I know.
We shall be getting into that, but before that, ladies and gentlemen, the stories that we're dealing with, stories of the week. Now, listen, ai kahoma kananipeleka mbio. Now, listen, apparently, a man died after attempting 21 cocktails and died after 12 hours. Hii ng'ombe ya mtu iliamua.
Iliamua wacha asikie vile zote zina taste.
Actually, naambia alikufa after the 12 cocktail.
What?
Hakufika 21. The target ilikuwa 21.
21.
Sasa jamaa aliamua kujipeleka wapi? Jamaica. Yeye alijipeleka holiday Jamaica, akasema we pound the place. Pound the cocktail in the place ya hapa. Akasema bring the shot, bring the shot, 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 shot. Mayeka tequila zote puf kwa meza. Aka unajua ya cocktail ya kwanza na ya pili kudanganya.
Sana.
Inakuonyesha ah, wewe ndio zobuzu.
You can make it.
Wewe ndio king, zobu zobu.
Nakupea nguvu.
Akasema kwanza pa, I'm all right, I'm all right, all right, pa, I'm all right. We. But then alifika ya 12.
So who do you blame then? Ni mwenye alikuwa anamserve ama ni yeye?
Hapana, no. You see, every place you are responsible for your own alcohol intake, right? Mimi, I see, I'm in business as a bar.
Yeah.
Mimi niko biashara.
So utauza tu hata ukiona amelewa.
Mimi nauza, unataka 12?
Wewe hata mtu akilewa kabisa bado utamwongezea as long as you sell.
Ai. Sasa you see, wewe ndio unataka. Mimi kwani mimi najua alcohol intake yako?
But si unaangalia unaona huyu mtu wenyewe analewa na mix.
Hapana, maybe mse juzi kwani ule dem Nigeria Hilda Bilka mwenye alikuwa aliwina nini ya kupika. Si tungemkataza kupika that long. Kama anataka kupika, kila mtu anajua nguvu yake. Huyu ni mlevi, anataka akunywe.
So wewe utamuuzia tu. Hata ukiona anazimia itishe.
Hey, niko na mawaiters wa kulipa.
Ukiona anazimia itishe ingine unasema mpatie.
Ukizimia, akizimia akiamka, naambia, "Hey boss, ulikuwa umelipia zote. Kuna tano zimebaki, tuendelee na hii safari. You come drink whatever you want to drink." All right? It's the same thing hapa.
Yeah.
The thing is, I know, this is what I normally say, yeah? Two things. One, damu ya mzungu si haina nguvu sana kama damu ya Mwafrika kushikilia pombe.
Yeah. Are you sure?
Na wazungu wa Afrika, we don't try such things. Wacha nikwambie. Wazungu wa Afrika, Africans don't try such kind of things.
Yeah.
It's the same thing when you watch movies. Wewe unaona vizuri kwa movie, hii nyumba ni horror.
No.
Hii nyumba haijaishiwa na mtu for 20 years.
Then you want to
Mpaka unaona huyo mtu wa real estate anakuambia, "Oh, so this house has not had an occupier for the past 20 years. So we're just going to dust it off, remove a few of the cobwebs. So it's going to make a good place. Just slash a few places around the compound and be okay." Wewe umaiona movie yoyote enye kuna nyumba 20 years Muafrika akiact your part?
angumu.
Africans we don't. Sababu tunajua kuna ghost. Tunajua usiku kuna picha ya mama mzee ili hapo itaanguka.
Inaweza kujanga usiku.
Ah, hata hii accident ya juzi ya ocean ya hao wa billionaires walienda kuangalia Titanic.
Yeah, the billionaires. The Titanic.
Wewe umeona Mwafrika hapo kweli? Ah, Africans.
Tunajua.
The last time tulikuwa juu ya maji hatukurudi. Tulijipata tunaokota cotton. Ah, Africa. There are things that Africans cannot do. This was a white person. As you can see clearly, it was a white person who wanted to do 21 shots. Alifika ya 12 na cough.
Akazima.
Au msa ataingia heaven kama ko, eh?
Ako late.
Hallelujah. Yuko hapo. I'm sorry, am I lost? Am I lost? Baby, baby. Oh, sorry, Sarah. Oh, Delilah. So this is the thing. Moral of the story, get to know your alcohol intake.
Yeah, don't overdo it.
Sasa shida, unajua pombe ya bure inakuanga tamu. Wewe umeona kwa club la pombe ya bure?
Alafu inaambiwanga the next one is sweeter. Ukikunywa hii unajua the next one itakuwa better.
Mimi sitaka ati club ati ufurike, I'm your fan. Unakunywa nini? Naambia eh. Nilikuja club nikijua niko na pesa.
Eh?
Kama singe kuna kuwa na pesa ningeenda.
You don't take shots from fans.
Ah, mimi I don't. I don't.
If they come and appreciate you, they're like,
No. Hapana. Two reasons why. One, pombe ya bure ni tamu sana.
uh-huh.
Two, mimi ukae waambia watu kwa TV ati ah, hawa comedians hawananga pesa. Huyu sijuzi nilimwambia pombe.
But somebody is coming genuinely, like, let's have a shot.
Taki.
So you won't take anything from a fan?
What I do is if you insist, when you buy, I buy as well.
Eh. Why?
So wewe ukibuy huku nakwambia ah, no, sina shida.
Kwani hutaki fan na kuappreciate? So you can't take anything from a fan.
Akuja kwambia, "I like you, I like your show. I see you're having a drink, can I buy one?"
Well, kama ni gari.
Ati gari.
Ah, gari siwezi rudisha. Ah, gari nakupa kwanza, naikuja mwenyewe asubuhi full time. Lakini mafans wa Kenya wakununulia gari. Oh.
Hata mi nimeshangaa kwa gari.
Mwingine alikuja akauliza, "Eh, unakunywa whisky gani?" Nikamshow hiyo drink nilikuwa nakunywa. Sasa mimi nilifikiria, akaniambia, "Ah, hii." Sio nilifikiria anataka kubuy hiyo mzinga full.
Akale
Ai, ilikuwa 21 years.
eh.
Alikuwa anataka kuuliza sasa shots za hiyo. Kaambia, "Bro, toka hapa. Peleka upuzi huko."
Sasa kama hiyo ndo wako nayo kwa mfuko na anataka kukuappreciate.
Bana, aache hiyo. Acha hiyo mambo bwana. Wacha turudi kwa story ya Jamaica ya. More of the story, control and know your own intake, all right? Story number 2 that has, of course, been trending this week.
God.
NASA. NASA is the governing international body that handles space visits, spaceships, and all those things, and launching satellites to the outer space and everywhere.
Yeah.
So NASA has turned urine into pure water. Again, it has to be white people.
Yeah.
Why do wazungu fanya vitu kama hizi? Wewe ukae uanze kufikiria vile utatani.
Si kuinnovate because maybe sometime unaweza kuwa lost huko kwa msitu. Una susu inakuwa turned, then you drink it.
Do you know how idle you have to be? Listen, kufikiria vile unaweza turn hii susu irudi kuwa maji ya kunywa. Do you know how idle?
No, it's not. It's being innovative.
Innovative world. I think this is misplaced.
Yes. There are places without water.
Taa ukunywe nini?
Si ikisha chenjiwa unakunywa.
Kuna siku nani hapa Kenya ilikuwa ni sijui, kuna dem fulani celebrity alisema ati yeye akiwa mgonjwa ukunywa nini yake.
Yeah, there was something about turning mkojo.
Yeah, there's a lady.
But when you're lost in the desert ama uko mahali, you're told to drink your urine.
Yeah, I don't want to mention her. Ay.
You don't know that?
Wacha ikae. Kwanza anafanya nini kwa desert?
No, let's say vile watu huanguka kama na ndege, unapata wewe umeanguka kama kwa forest.
No, kwanza anafanya nini kwa desert?
Before people find you, it's like 4 days.
Hiyo ni ndege gani hiyo unaanguka ovyo ovyo? Mbona ni wewe peke yako unaanguka ovyo?
I see watu huanguka. There's a guy who lived in Mount Kenya for days.
Again, wewe umewahi jipata kwa
But it's a story inajulikana.
Though I know the traditional herbalists or healers as they call themselves, who have actually come to try and push the narrative or push the notion that actually ati ukikunywa susu yako iko na treatment. I don't want to find out.
There was something about actually your morning, you are asubuhi, the first one.
I don't care. I don't want to find out. Imagine. I hope I never have to be that.
Let me tell you, when you're desperate, eh?
For what? My susu.
If you're sick and you're told hiyo ndo inakutibu, yeah.
If I'm sick, I am healed by the stripes of Jesus Christ.
Hey,
Wacha nikunywa anointing oil.
itoke wapi?
Alisina mimi kwa bwana adi. Adi kurr.
Itoke wapi?
Ah.
It's your own. Imetoka kwa mwili yako.
So basi si huyu msee angekunywa shots. Huyu msee wa Jamaica angekunywa basi shots za nini yake?
Inge neutralize maybe ama acidity ingepanda akufe mapema.
Kama ina dawa. No, I just think this is the thing.
Yeah.
I just think kama sana now there's a YouTube guy I've been watching his clips. Eh? This guy simply just goes around the world eating different foods.
I see him, I love him a lot.
Now, Christine, sipumzike kwa nyumba juu yake na huyo mtu.
Do you know what?
Ah, unaweza ambia, "Aki babe, leo babe unajua leo alikuwa Thailand."
But the guy samples very.
I'm like, "Oh my God." Then kuna zile vile msee anakula.
Yeah, ukienda upate watu wanakula masnail, you start eating them. Ukipata what they are eating, you eat. Why?
Unajisikiza?
Mbona unafanya hivi?
Wewe umewahi kula hizo vitu?
Yeah.
Mbona uache tu chakula ya kawaida?
Chakula ya kawaida ni nini?
Seriously, like seriously, like seriously.
You see, kawaida to you is not kawaida to me. But
So can you eat snails?
zikipikwa nitakula.
Ikipikwa utakula?
Si ndio?
Wacheni nikae na ukijiji yangu. Like, oh, unajua siku kwanza nilikula pizza kwanza nilishtuka. Nilikula pizza yangu ya kwanza nikiwa form 3. Matumbo ziliitana.
Eh?
Hey, hey, what is happening? Hey.
Are you serious?
So hiyo day, wacha niseme story. So that day, cause mimi si kwa stay Kibera. So we used to come on this other side because nilikuwa na mabeshte mababi.
Mm.
So oh boy alikuwa tu ni na madhake. Walikuwa stay pamoja. So madhake ameenda job wake akamwambia aende pale Adams Arcade abuy pizza. Unajua ukiwa umetoka kwa group, ule mwenye ananga do ndio utumwa tumwa around.
Yeah. Yeah, of course.
So mimi ndio kuleta ice cubes, mimi ndio nilete pad ya PS, mimi ndio niende nichukue ile CD ya PS nipanguze juu iko na scratch.
I mean, but God is an equalizer anyway, moving on swiftly. So, akaleta pizza. Nakwambia niliona pizza imekatwa inakat. I was like, wow.
What's that?
For some reason, for some minutes nilishtuka. I was like, guy, hii ndio pizza. God, okay, my kids, I friend my
So did you love it the first time you had it?
I didn't.
Wewe unataka tu, wewe umezoea tu ugali.
Sikushangaa hapo nakula combination ya chapati na mayai na shanga na mananasi juu. I'm like, what the hell is this? Here we are.
Unashindwa kama mananasi hupikwa.
So ladies and gentlemen, those are the stories of the week. And of course, remember the hashtag is DR OFWENEKE Tonight. And of course, at DJ Liz, at DJ underscore listener, at DR OFWENEKE, at TV47KE Digital. Ladies and gentlemen, of course, aha, sasa nichape kopo langu la maji. Aki nimekuwa nimesikia nimejam sana in the beginning. Sasa niko sawa. And please guys, take care of yourself. Kuna ka influencer kanazunguka around. Aki. Na ni watu wa Naivasha. Watu wa Naivasha ndio wameleta hii kitu.
Kumbe ulikuwa Naivasha, kumbe you are there.
Eh?
You are there. Nyinyi ndo mnatu unite Kenyan.
Hapana. Ni juu. Unajua mimi na stay Karen. So nikiwa juu ya hao yangu balcony, hiyo vumbi.
No. Mm-mm.
Una get? Wewe ustay Karen.
So itatokaje Naivasha ifike Karen?
Mambo ya Karen, wachia watu wa Karen tuongee. Una get?
Watu si wajinga bwana.
So watu wa Naivasha, when I come back out of the break, we shall be mishandling you. Not we shall be watu wa. Unajua kuna mademo hawajarudi? Kuna demo alitoka kwenda kubuy stocking ya kichwa.
Yeah.
Hajarudi mpaka saa hii. Wacha I'll deal with it when we come back.
Si mtu atarudi ile siku atataka.
Ladies and gentlemen, we will see you after short break. This is DR OFWENEKE Tonight. See you after short commercial. For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators to whichever kind of a person you want to think that you'd want to see on the show, this is the place to be. DR OFWENEKE Tonight.
Each and every Wednesday. My name is DJ Lizni, not your ordinary DJ.
And of course, they call me the Eagle himself, your host, DR OFWENEKE is my name. Of course, everyone is at 7:30. See you then. Don't touch.
Make sure to join us.
Tell your landlord as well. Jua unalipia wapi rent.
Sikose.
From politics, health, cooking, relationships, and entertainment, join Linda Alela every weekday from 6 a.m. to 9:30 a.m. only on Morning Cafe.
Your health is not just about going to the hospital. Your health is about prevention. It's about what you eat. It's about where you live. For this reason,
You as a person, who would you choose? They're all treating you well, but one has more money than the other.
Mimi naongea. Sasa mbona ulichagua huyu mwenye hana pesa mara ya kwanza?
Siku ndo nikapata
Alafu unajua tu the only advantage is unajua machali maskini versus machali wanado. Machali wanado unajua hawananga time. So ni haraka haraka tumemaliza hii story. Kila mtu ajifunike tulale.
Na kwa
Machali wa ghetto. Hey!
Imagine
Kuka ka ka kuka.
na nani anataka hivyo?
Kwani unatakaje?
Hey, pesa tukienda saa ngapi?
Aki my God, aki these girls.
Kwani mimi ni nani? Ati kukaa ku, what is that? Hey.
Lazima zitonga mastingo.
Ah ah.
Lazima mastingo.
Hizo peleka huko kwa mahali huko huko kwa gym.
Gymnastic. Akisikia vile wanaongea.
Kwa gym mkipatana na wanaume wengine pigana pigana manguvu huko ziishe.
Kwanza wanaume wa gym ndio wengine. Next week nitakuwa na misado wanaume wa gym. Hao ndio vile wamekuwa wabaya. Atakuja huku ati atakuja kufundisha kadem. Ati all right, all right, all right. Ati mimi niliambia ile siku bibi yangu atakwenda gym, tunaenda na yeye.
Shida ni nini?
Whatever gym instructor atakwambia bibi yangu, niambie nitamwambia afanye.
Are you insecure?
Ah.
Kuniambia tu kunishikilia tu nifanye hivi.
Ati. Kwanza wanakujanga hivi na hizo ma tight pants zao watu.
Shida ni nini?
Ati inua.
Eh, na ukishindwa anakushikilia hivi.
Sasa anajishikilia ati nini?
Ananishikilia.
Nego ora mani.
Eh. Sasa kwani are you insecure?
Mimi two people three people I can never trust.
Niko tu hapa gym. Yeah.
Photographers.
Uh-huh.
Huyo ndio mtu anaweza ambia bibi yako afanye kitu bila bibi yako kuargue. Tano fanya hivi, oh my God hivi, mpaka mzee hivi. We, mtu wa pili, gym instructor, Tony Edreda, staki maga inie, staki. Mtu wa tatu, gynecologist.
Eh.
Ah, siwezi. Kama bibi yangu ako na shida, niambie instructions.
Eh.
I am learned, I'm smart.
Sasa kama ya gynae utafanya aje na ujui?
Ah, nini nitaifanya mimi mwenyewe.
You are not a doctor. You are not a doctor.
Naambia na uza doctor tunatafuta kitu ya round ama nini tunatafuta huko. Kuna kitu hapa, si ndio? Niambie direction gani niende, left ama right? Hapa tunaingia hapa ati baby kwa wapi?
Na
Ati unajua nimekimbia niko na appointment ya gyna. 3 hours achukui simu.
eh, sini.
Nitawagaina. Yeah, mnijui nyinyi. Kwanza photographers.
Eh.
Unajua women don't argue photographers. Ati sasa kaa hivi, kaa hivi, kaa hivi, kaa hivi.
Yeah. But tunataka juu tunajua anatufanya tukae vizuri kwa photos.
Sema nini? Hata mimi nimesoma photography. Nakwambia utaniambia well. Women obey photographers more than their husbands. It's very unfair.
But photographers are soft, like do like this, turn, turn.
Sikia, sikia, sikia.
Wewe utaniambia geuka anga sijui nini eh. Ule ako turn like this. Give me yes face.
I hope mna get shot yake ya uso. Unaona mpaka unaka so, eh?
Yeah.
Unaka so obey.
Yeah. Give me that fierce face. Yani uko tu hapo.
Ati aya aya aya.
We.
Aki, aki, hii ni discount.
Ai. Then akimaliza anakwambia, "Ooh, I like that." We.
Mimi sikwambiangi I like that.
Sijakwambia mara ngapi atamaliza niambie a nice one.
Eh? The only thing I advise men not to do, usikuwe driving instructor wa bibi yako ama demu yako.
Nitapose hapo siku yote.
Mtakosana vibaya sana. Ati babe na nini aenda hivyo. Me I can't, I tried once.
Eh.
Nilipelekana huko shule aenda akafundishwa kwa mwalimu. Ladies and gentlemen. Wow. Leo nikupiga, it's a holiday mode. It's a holiday. Al Eid ur eh.
Sema tu Eid.
Yeah, na hakuna mtu, hakuna enough realize I don't have Muslim friends.
Utaitwa pilau mahali.
Hakuna mtu ameniitia pilau. Karibu niende tu Kilimanjaro nisimame hapo nje. Hakuna mtu ameniita.
Ungoje wakikuta lunch.
Eh? Unajua leo walikuwa kina Amina na kina Suleiman walikuwa wameenda Uhuru Park, wamelala hapo nje ya Jamia Mosque. Ladies and gentlemen, allow me now to invite on the show official, one of my very good friends, and of course this guy has been from the days of Grandpa Records until today, still churning tunes after tunes after tunes after tunes. Ladies and gentlemen, the one and only Dufla Diligon on the show.
Man. Ah. Wacha nikunywe chai yangu bwana.
Karibu, karibu.
Ah, bwana. Nimekuwa mzungu.
Ati looking pretty. Juu umekuwa ukishinda shinda na kamzungu fulani hapo.
Looking pretty. Mzungu.
KRG.
Ule si mzungu, ule ni chotora.
Ati
Ule ni albino. Naita albino mzungu.
Lakini KRG angekuwa mweusi.
I guess,
Ah, KRG angeteseka.
Angekuwa vibaya.
Imagine KRG akiwa mdark. Imagine just like a second and just imagine KRG akiwa dark skin. Imagine KRG akiwa na Churchill. Just imagine for a second.
Unajua intimidation zake zilikuwaga, bro, unanionanga aje bwana? Unanionanga vile mimi ukuaga? Mimi upiga luku, unanionanga aje? Nikamwambia bro, usiwahi niambie mimi mambo ya kupiga luku na kukaa handsome. Mimi si girlfriend yako. How do you tell me nikuonye kama una kamsupu?
Mbona kuna time wasee walikuwa wanaanza kusema ati wewe na KRG ni item. Ati vile mmeanza kushinda pamoja. You go those stories, right?
Ah, unajua bro, ilikuja na ile story ya apology.
Eh. Eh.
Ile story ya apology and alafu unajua watu wengine waliona apology wanasema wanaume wanaambiana apology kwa nini? But you know sometime hiyo time tulikuwa tumekosana. Si ukosana by then na hata kama sahii
Kabisa ya ukweli si kiki.
Ya ukweli.
hatuongei. Kama sahii hatuongei.
Ameonyesha ni juu ya nini?
Kuna tu noma fulani ilitokea juzi, ilikuwa Friday.
Wewe ndio uliona mama ni yeye.
Ni yeye tu alianza ushenzi fulani tu. Akaharibu. So sasa hatuongei sahi. As in ni noma.
Umeanza BFK couple.
Ah, no, couple. Unajua bro,
Yeah, ati mnakosana, mnarudiana, mnakosana, mnarudiana.
unajua sometime kwa friends haimaanishi tu lazima tufuate kila kitu. Ni kama Ofweneke, now we are friends, like sisi ni mabeshte.
Yes.
Ofweneke kuna time wewe unaweza sema something that mimi na feel hapana.
Yeah, iwezi.
Haiwezi.
Eh.
Lakini wewe jueni beshte yangu sasa unataka niseme hapana buda, lazima ikuwe hivyo. Lazima mwanze ufuate buda ni nini bwana? Ufuate sheria bwana. Sasa mimi that's me. Me always hawezi, I don't siwezi follow venye umesema kwa sababu ni beshte yangu kama inibambi lazima it makes sense.
Lazima iko na sense. Tuwe on the same page.
Yes, tuko kwa same page, niambie bro, I make sense.
Tuacha nayo.
Ni kama day fulani kulikuwa na story ya sijui ya mafuta imepanda, then jamaa anaamka anaanza kuambia watu, manzee, nyinyi mnasema mafuta imepanda bwana na hamna magari, mnatembea miguu. Sasa cheki, alafu ananiuliza, umeonaje vile nimefanya, nimeongea, kwani nimeongea mbaya?
That's KRG, that's KRG.
Nikamwambia,
That's I post.
na asha post, nikamwambia buda, sasa surely wewe ume narrow hii story yote ya mafuta kupanda to just mtu kuwa na gari. Haujui mafuta ikipanda, kuna story mob about mafuta, transportation, there's something about vitu zingine kupanda kwa sababu transportation ni key ya kila kitu.
Yeah. Transportation goes high. Yeah.
True.
So when ukipandisha tu mafuta umemaliza kila kitu. Lakini sasa
KRG is
manze, mnaongea mafuta imepanda na nyinyi hamna magari bwana.
kuna time ya kusikiza, kuna time ya kuambia
Yeah.
Of course, of course.
yenyewe, kuna kitu umesema, kuna kitu umesema hapo.
Lakini ni kichwa ngumu buda, ni jamaa fulani tu.
Ile siku nilijua KRG ni mang'aa. So apparently I was supposed to come in, I was supposed to do PR and communication through my company for his album. Tusha agree vizuri na KRG. Kama KRG ndio unajua mimi kama mimi unajua mimi vile mimi hufanya job nifanya CPR, mimi sipendi kiki.
Nakumbuka hiyo story.
Alright?
Yes.
And even when I used to be Nick, when Nick and I were still married. Because I used to be Nick as I used to do everything, the management and PR and everything.
Yes.
Nick alitoa hit after hit after hit.
Yes.
Uliona kiki yote kutoka Nika?
No.
There was no kiki. Una get?
Yes.
Because Mungu ana strategy yangu. Sasa nimwambia KRG basi KRG ameniambia enyewe fanya kile. Tuko sawa. Nimekaa usiku Christine amelala lakini saa 9 niko kwa laptop. Pa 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 delete. Ah. So there's pre-marketing, marketing, yeah, activate. Oh, yeah. Nishamtumia bro.
Yes.
Wapi? Within 24 hours. KRG ako Tanzania amechapa kiki, ametoa ngoma. Nikasema sasa.
Sasa wewe buga.
Oh no. Oh no, mzee.
Anyway, put that aside. Bro, you have been in the industry how many years now?
Mi nimepata hit song yangu ya kwanza 2017. By the way, kuna cameraman wenu hapa tumekuwa naye high school moja. Lakini mi nilikuwa mono wake.
Wewe ulikuwa mono?
Akiwa form 4 mimi nilikuwa.
Guys, have you seen the camera? Ah, yeah.
Unafikiri?
Kuja, kuja, this is kuja hapa. Acha watu wakuone. Kuja hapa.
Imagine
Huyu ndio alikuwa classmate.
huyu
Monolize.
alikuwa form 4, mimi nilikuwa form 1. Lakini hiyo time muulize, nilikuwa check, no, unajua mimi nikiwa hiyo time mimi nilikuwa ule form 1 mwenye anataka kuwa kwa form 4.
Nini ilifanyika?
So ule form 1 anatoka Samburu man. Nauliza tu.
Anakula damu. Toka hapo unachoma.
Nakunywa damu.
Ilikuwa chuo gani? Dufla.
Marmanet.
Marmarit iko wapi? Ni shule.
Iko
Samburu.
Buda.
Unajua ni Samburu, inaweza kuwa ni place ya kuchota maji.
Ishia. No, si Samburu. Unajua ushasikia mahali panaitwa Nyahururu?
Eh.
Pass Nyahururu sasa ukienda sasa kama on your way to Samburu sasa.
Mpaka mbele.
Yeah, a place called Jeffy huko. Yani
Wewe ulipigwa sasa. What kind of a student were you now that you have money and successful, usiaibike?
hapana. Yeah.
Ulikuwa msumbufu.
By the way, chuo mimi nilikuwa napenda tu wase watambue job yangu. Unaishakuwa ule msee mwenyewe nataka kufanya kitu mpaka wase waongee. Ile
So wewe pia so kiki ndani ya shule ilikuwa
si kiki. Ala ni
Ilianza huko.
bro, lazima utrend form 4.
na pana ni nataka tu kubamba wasee design wasinione tu mimi. By the way, mimi sikumonoliziwa. Hiyo story mimi sikuwa like
Bro, kama ndakumonelezaje unakunywa damu? Why would I be that stupid? Nataka kumonelize mtu anakunywa damu. Ule mtu ana emotions.
bali Buda cheki.
Hiyo story ya damu tunakujia. So chuo lazima unge trend.
So me okay, me I need nilikuwa nataka kujua vitu mob. Unajua ushakuwa mi watu walikuwa, unajua kulikuwa na hiyo ka vitu ya Nairobi, msee anatoka Nairobi. Huo ndo master buda. Kama hujatoka Nairobi, kata simu.
So ulikuwa Nairobi, ulikuwa kijiji.
Mimi sasa mimi nilikuwa kijiji, mimi ndio nimekuja. Hiyo actually hiyo ndo town yangu sasa nishaifika noma. Hiyo tu kuja hiyo town, hiyo na ni center iko na shop kama kadhaa tu unaweza hesabu. But sasa mimi hiyo ndio
Hapo sasa ume make it.
Tao.
nilikuwa naona jo man, lami. Tarmac Road. Tarmac Road buda na kanyaga hivi siku hizi vumbi.
Nafikiri kama mimi ndio mshamba.
Siku hizi vumbi. Ah, buda. Hiyo nayo ilikuwa milestone.
So ikifika holiday ama half term,
So si direct kwa vumbi. Back Awala. Straight back Awala, yeah. Back to the center.
mlikuwa na ng'ombe ngapi hiyo time? So ulikuwa holiday unachunga ng'ombe.
Ng'ombe naye tulikuwa na mob. Unajua kwetu ng'ombe ni beauty.
It's a sign of wealth.
Yeah. Hata si wealth. Ni wewe ukikuwa tu na ng'ombe, wewe ni ule msee. Yaani bila ng'ombe.
Wewe una ng'ombe ngapi? Sai.
There's this hiyo like the kuna hiyo how do I put it?
There's drought.
Drought.
Eh.
Thank you. Hiyo drought ya juzi ili happen, ilikam na so many things, ilikam na diseases zingine, so nikapoteza kama 60, 66, 67.
But okay, kama unasikia uchungu, that means
No, juu sasa unajua hiyo ni kitu ina happeningi. Sometimes hata si drought inaleta, sometimes ni weather change. Mvua tena ikikaa sana zaidi, tena zina.
Tena inabeba.
So sasa niko na around kama 3 so hivi, 2 something, 2 something, 270 something. Ah, buda, hiyo ni ng'ombe kidogo bro. Sasa kuna mtu
Kuna mtu ako na more than that.
na ako si ng'ombe tu, ako na ng'ombe, ako na ngamia, ako na nini. Na alafu anaweza kuambia, "Buda, si unisaidie kachwani man, nisaidie 50 bob."
Ule suuze ng'ombe.
Ah, wewe. Mletee hiyo story kwanza, hata atakuomba tena, atakuona wewe uelewi. So for us it's not about, hatuangalii kado. Ni beauty na ni respect huko, ni culture.
It's a culture, yes.
Ni culture, unajua ni culture.
So now sasa umemada high school, umeingia Nairobi.
Hata
Nani alikuleta Nairobi?
before hata ni made high school bro, unajua sasa wase nataka kupatia story fulani hapa. So unajua sasa hawa wase ilikuwa ni Nairobi mpaka ujue ukae mjanja. Ushaipanda ndae gari unaenda mahali lakini si huko unafaa kwenda.
Lakini tuende tu.
Tuende tu nifike mahali muone mimi ni watao. Unajua sasa pia lazima ninge set. Lazima ni set ile na set. Unajua hata hawa wasee wanaongea manze, "Eh jo, uliona ule sijui nani show fulani ilikuwa huko, insider imekam." Wao wanaelewa mpaka ule msee vile alipiga nini, wanajua ma angle. Ati jamaa insider si ndio ilikuwa inashika hiyo time.
It was 204 to 304.
Because the thing.
Big up.
Nini nini. Sasa unaona, mimi manze sielewi lakini kwa hapo insider buda noma. Hii ni ngori baze. Sasa mimi nachangia, unajua. But sasa pia na get ideas from the guys. But bro, wacha nikwambie tukifunga shule, sio unajua sasa watu wa Nairobi lazima wafuatane.
Si lazima eh?
Wewe si wasema wewe wa Nairobi? Tunaenda kuchukulia mali nini pale mati tuingia mahali panaitwa Nyahururu. Sasa Nyahururu ndio hapo you can now hapana, pia mnaweza sasa decide.
Madem.
Unajua hapo Nyahururu ni big town kidogo. Unaweza kuwa umeamua kuchukua gari ya kwanza, maybe uliamua kuchukua kitu before uka late. Sasa hapo hatuwezi jajiana. But kama tulitoka shule mpaka Nyahururu pamoja, sisi ni watu wa town Nairobi. Sasa hawa wasee nilikuwa na watime.
Wakirudi hivi wewe.
Lakini mimi sasa hata sifai kwenda hiyo direction, nafaa kwenda opposite direction. But sasa because kuna kitu nataka kuprove, nafuatana na watu.
Hivyo the whole time ukiwa high school.
Ah, huyu jamaa simuulize, alikuwa anajua mimi ni mtu wa Nairobi. Alikuwa anatoka Samburu.
Hello. So finally kuja Nairobi. Nani amekuta Nairobi mara ya kwanza, mtu wa kwanza?
First thing ni Mungu alifanya nikuja Nairobi kwa sababu without God naweza sema bado ningekuwa nachunga ng'ombe huko. And then by the way, on a serious note, alafu pia music, alafu nilipatana tu, nilikuwa kwa hiyo time nikiwa shule nilikuwa na story ya entertainment. So I was sometime naendea hii CD ya kuwatch Sato. Mwenye alikuwa like previously prefect wa entertainment. So after ametoka maform 4 nini, mimi ndo nikachukua.
Nice.
Sasa mimi nikakuwa nikienda na lazima niende ile disc ya kukam, movie. So kwa hao ka center. So kuna time manze kulikuwa na mwalimu fulani alikuwa blind. Huyo na anamjua. Alikuwa anaitwa, siwezi kumbuka jina, but alikuwa blind. But alikuwa best yangu kwa alikuwa anajua sauti yangu. Akisikia tu sauti yangu anajua huyo ni David ama alikuwa anaitwa David eh.
No, Dufla. David.
So time fulani hapo unajua kuna pale kuna shule pale kuna ile computer lab.
Yes.
Hapo ndo nilifungulia my first account ya Facebook.
Kati mimi huko nje nilikuwa nachajisha watu ndo. Ah, si nilikuwa nachajisha watu ndo.
Sasa,
Facebook na Gmail.
Eh.
hiyo ndio ilikuwa thing.
Ah, hiyo ndio ilikuwa tu Yahoo.
Hiyo ndio ilikuwa thing.
Kai. Eh?
So nikaona manzi watu wa they are one of the radio TV station Tuva. Tuva walikuwa wanakaa kule. Sasa mimi nikaona na hawa si wanakaa hadi mtaa. Kwanza walikuwa wanaanza ka previous town ndio wakuja sasa hiyo town hiyo ka center nilikuwa. Nikasema wanakuja saa ngapi? Naona time, naona ni saa 4. Saa 4 sifai kwenda. Nafaa kwenda saa 10 after ile games, ile time ya games nini.
Lakini sema hapana.
Nikawa nikacheza na ule mwalimu, unajua ule mwalimu alikuwa anasikiza. So nilitoka, so walifika around saa 6. Nikasikia vu ma nini, nikaenda tu immediately. Nikaenda mwanzo nikaambia mwalimu, mimi nataka kuendea nini saa hii juu time ya 4 mimi nitakuwa na kazi fulani nataka kufanya. So sitataka kutoka hiyo time ya games. Nataka nitoke saa hii nimalize na hiyo story ya kuchukua disc alafu nirudi.
Nirudi.
Akanipatia leave out ya 30 minutes.
Haki ya mama.
So unajua kuna mahali, kuna beshte yetu fulani mahali tulikuwa tukikaa, huwezi vaa tu uniform from Samburu mpaka Marmanet bwana. Mpaka uko na unakuja kwanza na attire sasa ya kibazu.
Eh?
Ndio ukifika nikaingia unaingia ki Nairobi.
Ukaingia. Wewe ni wa Nairobi.
Sasa unajua kwa tena bro. Umetoka Samburu ukikuja na uniform unajua huyu jamaa ni waocha huyu.
Huyu sasa sio huko.
Huyu ni waocha. So nakuja kwanza nimepiga hata ya nini ya mtaa nini. Kuna mahali specific tunalipanga huo msee. Tunaweka hapo mpaka tufunge shule, tukuje tena tuchukue hizo nguo za mtaa, tuvae, tutoe uniform.
Ndio uni.
Sasa hiyo time nikaenda straight kwa msee, namwambia nataka kutumia hizi nguo leo.
Wewe ndio huyo umevaa.
Nikavaa buda, nikavaa nini? Pale. Nimesimama tu hapo na ngoja. Sasa na
Hata kufikiri Prince anaweza pita.
sasa hiyo ndio ilikuwa issue. Naona hapa kunaweza kuwa na mode. Lakini nikasema tutajibu
At least na hapo modebeshte yako ni kipofu. Sasa wewe.
na huyo ako shule. Ako shule. But hiyo center kulikuwa na mode wanaweza tu come through because pia mode, unajua mode high school pia wanataka kuona masinema and all that.
Eh.
So mimi nikakaa hapo man, na actually mimi sikuwa nataka kuperform. I was there just to niwaone tu, nione the experience because entertainment
Nini urudi home. Exposure.
kuna tu kitu nilikuwa nataka kulearn. Nilikuwa tu na feel hivyo. Buda nikiwa nimekaa huko nini nini nini, au sio akauliza nini, akauliza maswali. Kuna kitu aliuliza, the whole crowd hakuna mtu alijibu. Mimi ndo nilijibu tu kwa kwanza.
David nani?
Nikaruka naye. Sasa mimi naruka ile design unajibu ukifikiria mnajibu we. Nikajipata niko wewe kuja wewe.
Kuja hapa.
Unataka nikapewa mwamvuli, nikapewa nini, nikauliza wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Dufla. Dufla. Kajibu jina hii. Wewe ni msanii? Nikamwambia mimi ni msanii. Unaweza piga mistari kabisa.
Msanii from 2 East.
No, no, no. Hiyo time nilikuwa form 4.
Bovo gani? Ulikuwa stream gani?
No, hiyo time it's about, like ni after so many years eh. So nilikuwa namaliza, actually nilikuwa almost kufanya my KCSE. So nilikuwa kama 1 month 2 months nifanye mtihani nimalize.
Mshika mic.
Akaniambia, nikashika mic buda. Mic sasa, si hapo ndo tuko. Mic done. Shika mic bro, nikapiga. Wakaona huyu jamaa ni serious. After hapo wewe tunafaa kufanya kitu.
Twende Nairobi saa hii.
Tuende Nairobi. Nikamwambia wewe, mimi ni mwanafunzi niko shule hapa. Hata nimepot muda saa hii. Actually niko nishapitisha masaa. Hebu enda shule. No.
Toka hapa.
So huyu jamaa akanipea, Tuva akanipatia a notebook. Akaniambia niandike namba yangu.
Eh.
Because sasa nilikuwa shule. Mali nilikuwa naandika hiyo namba yangu, kulikuwa na namba ya Chameleone, AY na Jaguar. Sasa naandika nikikram.
Naandika yangu ni kramama si 2 2 2 sawa 0722 kwanza ya Jaguar 22 didi alafu YY didi. Bro, kufika shule bwana, ni kumbe kuna jamaa yangu, kuna jamaa alikuwa amemaliza shule just hiyo mwaka ingine.
Previous year.
Yeah, previous.
Ashakucheki.
Acha nipiga hadi picha.
Aki ya mama.
Ah, buda. Na akaniletea hiyo siku nyingine alikuwa ule, so you know when ukimaliza shule na kama student na umefanya vizuri, unarudishwa kwa shule, unakuja unaanza kufunza motivation nini na unalipa tu pesa kidogo.
Motivational.
Sasa huyu jamaa kani Monday ananiletea panzi hard copy manze. Vile nilipiga na kina hawa si nikamwambia buda. Sasa hii sasa tulia. Sasa nikaonyesha watu chuo bana. Ni trend buda.
Bro, ufikiri hujamaliza?
Hata sasa manze nimeanza kufeel mimi ni msanii buda. Kila mtu anasema noma.
Namba yangu iko chini ya Jaguar. Namba yangu iko chini ya Chameleone, iko nini?
Bro. Lakini ikifika shule unajua nilikuwa nakumbuka namba nani? Ya AY peke yake.
Sasa wewe mtapigana wapi saa hiyo?
Na ako Tanzania buda. Lakini mimi hiyo story hata sijui.
We? So now umekamsoma umemada high school umekuja Nairobi sasa.
Na mada. So nikaenda home kwanza after kwenda shule, ni kwenda home I mean. So I was trying vile nitapata na vile kuna namba niliandika kwa notebook na pia nikaandika kwa simu ya tu. Lakini vile nilisave pale, nilisave David jina yangu ya mtaa. So unajua sasa yeye anatafuta Dufla aoni.
Ah.
Akajua.
Shetani akiamua
Akiamua tu kukupiga. Naandika Facebook na DM Facebook bwana, nimaliza shule bwana. Nipige simu. Wapi? Nikajua nikachukua hii namba ya AY hii. Na huko bro kupata so 100 bob ya credit. Ah, we ni bazu, we ni master kabisa.
ukapiga hewa.
Nikapiga AY. Hello.
Aniambia tu nitafute.
Ati ajaki, sasa kama nilikuwa hello kaka. Ni aje bwana? Vipi? Ah, niko safi bwana. Ah, mimi naitwa Dufla kutoka Kenya, Samburu. Naomba umwambie Tuva namtafuta. Akaniuliza, na wewe ulitoa wapi namba yangu? Ah, hapo ndo kizungumkuti kaanza pale. Ai, ai, ai.
Oh!
Bro.
Bro, this is a beautiful story. Yaani ulipiga teze, ulipiga teze.
TZ, na bro, hiyo 100 auongei hata ni faster as kama nilikuwa sema alafu credit hello, imeenda.
Eh, ewa, ewa, ewa.
Sasa tena nikae tena mahali hivi nichore vile atapata so ya pili.
Usikula ng'ombe.
Ng'ombe bwana iko kwa picture za hiyo bwana. Ni pesa ya, no, ya credit bwana.
We? So did he call?
So one siku moja nikapata na boy fulani nikamuexplainia hii story. Nikajaribu kumuelewesha yani na ni jamaa fulani alikuwa na mabike, alikuwa na mzungu fulani. So alikuwa anatupesa.
Bike, eh.
Alikuwa anatoka Ntai. Sasa alikuwa anatubike, nikamwambia manzi, nikamuelewesha. Nikamwambia bro, niko na jamaa fulani anaitwa AY. Akaniambia AY ile mmoja. Wacha hiyo jokes yako bwana. Nikamwambia ndio bwana.
Wacha nipige tena.
Nitafutie 600 juu so inaisha haraka. Tuweke credit ya 600. Huyu jamaa ananiambia 600 kwa unapiga wapi? Unajua hajai maybe hakuwahi experience hiyo.
We?
Bro, kabla ni confuse bwana niwekee 6 so. Nilikuwa nime babysit the whole day. Please boss bwana. Ndugu yangu bwana. Bike yako ni noma buda.
Bro, ulilamba. Ulilamba.
Umenipata? Like akaniwekea so sita nikapigia wae.
Ukapiga hewa sasa?
Nikamuelewesha nini, akaniambia kaka, nimekuelewa lakini siko Nairobi saa hii. Nikija Nairobi takupigia.
Simu gani?
Sasa si hii simu ndio namba yangu sasa hii, lakini sina simu inapatikana once and juu pia nikirudi kijiji network imeenda.
Wisha.
Juu hapo ndo hapo tu kwa center ndo kuna hiyo Maralal Center. Sasa I'm talking about Maralal Center. Nikitoka tu Maralal Center pa ne off.
Ladies and gentlemen, wow, it's a beautiful journey on this beautiful holiday special. DR. OFWENEKE Tonight with the one and only Dufla Diligon. Love the show. We'll see you after the short break. DR. OFWENEKE Tonight. For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators to whichever kind of a person you want to think that you'd want to see on the show, this is the place to be. DR. OFWENEKE Tonight.
Each and every Wednesday. My name is DJ Lizni, not your ordinary DJ.
For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators to whichever kind of a person you want to think that you'd want to see on the show, this is the place to be. DR. OFWENEKE Tonight.
Eat and
At the Mwai Kibaki Convention Center. Contact us today for bookings and reservations. Email multimedia@mku.ac.ke or call us on 0708 212204 or 0727 441733 or 0721 438 629 to learn more about our services and book your event.
3, 2, 1,
Huu mpira unaupenda sana. Huo mpira umelaniwa.
Tumaidoni kiasi just then kaita gwanda. Niko na KD, tuna magwanda, tulikuwa naomba joka unaweza tusponsor hivi vile tuko mtu tatu.
Hapa tunaingia ligi ya kibuda.
Unajua ulikuwa nao maboy. Wewe ndio unaingiza kwa hii ngori yote.
Huyu ndiye anayewachochea vijana wetu huyu.
For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators to whichever kind of a person you want to think that you'd want to see on the show, this is the place to be.
Over 165 fully accredited programs and the state-of-art learning facilities, you literally have the world in your hands in terms of career choice.
The learning is not only uninterrupted, but also supported through ICT. And within no time, you're done with your studies.
Join us and start your career journey.
Intake is in progress. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
And of course, ladies and gentlemen, welcome back to Kenya's biggest comedy talk show. This is DR. OFWENEKE Tonight, hosting the one and only and exclusive, of course, of Dufla Diligon, of course, live on the show. I love this. I love this song.
Asante sana man.
Ah, hiyo ngoma.
Lakini unaona vile niwasaidia vijana?
Eh?
Uliona vile niwasaidia?
Hey, bro, me come through.
Umesikia?
Before tuendelee sana, before to fast forward to now where Diligon is. Finally, AY alicall.
So AY alikam through, alikam Nairobi, akanipiga. By the way, as we speak, AY is one of my best best friend. Kwa sababu ya hiyo story.
Mje mkama maboys kabisa.
Sasa unajua alikuja akanipata sana Nairobi akaniuliza, "Wewe ndio ulikuwa unanipigia simu?" Nampatia story ananiambia, "We." Unajua yaani hii story nime cut short. Nilimpigia mara kaa tao.
Akaona huyu kijana.
Akashindwa huyu.
Unajua sasa shida hizi block cause si namba moja ama
Akiblock hii. Next, Kantai. My mom, next sister.
We.
Mpaka tu ikafika mahali akasema, "Brother, nitakusaidia. Wacha nije Nairobi." Akakuja Nairobi. Time anakuja Nairobi, yeye ndiye alinitumia hiyo namba by the way. Actually alinipigia nikaongea sasa na Tuva direct. Sasa tuka communicate nini nini. Yaani after hapo sasa nikakuja Nairobi bwana. Kuja Nairobi bwana, sasa nishafika Nairobi. Sasa unajua sometime ukiwa na njaa I think pia ilinisaidia kwa sababu the moment unakuwa na hiyo eager ya kufanya kitu, alafu una wait for long. Sasa ile siku unaipata,
Hey, you do it your best.
Yani unaifanya like never before.
Because I mean, finally I am here.
Yani hii ndio hii.
Finally I'm here.
Wacha niue. So mimi nikuja Nairobi, alafu there is a guy alinileta, alinisaidia hapa, imagine nilikam Nairobi nikaenda straight Karen, mahali panaitwa Hadi.
Hey, bro.
Lakini mimi sikuwa najua niko Karen bana.
Ulikuwa na bahati aje?
Mimi nafikiria tu niko mahali tu fulani. Nauliza huyu mzee bwana, nipeleke mahali kuna manyumba. Ndio niko Nairobi bwana.
Anakuambia hapana.
Ananiambia hapa mahali.
Huyu anakuja anataka kwenda pipe.
Mimi hiyo ndio ni feel vibe ya.
Huyu anakupeleka pipeline.
Ndio nione hiyo movement, ndio nione, by the way niko Nairobi.
Eh?
Lakini sasa nimepelekwa mahali quiet bado, nikaa niko Samburu bado.
Mamiti ni nini kumenyamaza?
Nini alafu quiet alafu baria hata namuuliza bwana, bwana sisikia hata ma honi nini, akaniambia huko hata kuna nini gari ya public inaingia. Nikamuuliza, ai bwana nipeleke huko. Sitaki hapa bwana.
Ukionyesha tu ronga basi.
Nataka tu kusikia tu hiyo chaos.
Eh?
So but anyway, so big up to Lemarti by the way, alinileta nini, alikuwa na stay hapo, ako Karen pale hadi. Ni boss pia huyo, but yeye sasa ni mswa home. Alikuwa ndiye alianza ile, the Samburu, music.
Yeah, I remember you told me about him sometimes back.
Na yeah, ile time, yeah.
Chapia story New Year.
Yeah, kulikuwa kuna kitu fulani ulikuwa ufanye na yeye nini.
Yes,
Yeah, huyo sasa. So finally nikakuja Nairobi, nikakuwa linked to grandpa.
Refige.
Yes. Pale nilikuwa naosha studio. Nyinyi chafueni, mimi nitasafisha. Chafua.
So Visita anapita, Kenrazy anapita.
Alafu mimi nakuja bwana. Wacha bwana mabosi wangu wakae safi. No, but bro, but nilikuwa naipenda. I was loving.
No, it's serving. You are serving.
Yes.
You're working for it.
And then because I also nilikuwa nahitaji, hiyo kuna there's something I wanted to learn because bro, hauwezi kuja mahali upate wasee wanabuua, wanapiga kazi, alafu utake tu kupiga kazi. Ni kama uingie kampuni, ni kama leo umeajiriwa kampuni, alafu unataka kuwa director wa kampuni.
Lazima kuna kasafari. Haiwezi.
Bwana, kata simu bwana. Wacha tulia.
Pole pole.
Taratibu, panda stair ya kwanza, ya pili. So that's hivyo, na mimi nilikuwa napenda. So I was doing it also. Kulikuwa na ule Mr. Nice. Mr. Nice, mimi nilikuwa kijana wake wa mkono, alikuwa ananituma bia baridi. Na unajua kutoka, imagine kutoka Kibera Olympic to Prestige.
Najua.
Do you know that distance kutoka
No, najua penye Grandpa Records zilikuwa. Because your time siko na Steki Beach.
sasa mpaka Prestige? Sasa mpaka Prestige. Na uende ulete hiyo bia baridi hapo Woodley, uvuke hadi alafu fiu, ndio, alafu sasa ndio uruke.
Tunapitia Kiboko, upite Kiboko, Woodley, Winners, Moi Girls uingie. Aki ya mama yangu. Bro, ulikuwa
Lakini hiyo bia ikikuwa moto kabla haijafika, unarudisha tena. Na hujapewa fare.
sasa nikwambia story ya Mr. Nice. Siku moja Lizni anacheza kwa club.
Huyu hapa.
Mr. Nice akuja akaambia Lizni ati nichezee hii ngoma yangu, mimi ni msanii. Lizni akamuuliza, wewe ni nani?
Ay, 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 ay. Karibu.
Lizni kulichapia story.
I had never met him. I had never met him.
Ati Lizni hakuna chochote.
Oh, ulikuwa umeshasahau sura yake.
No, nilikuwa najuanga ngoma zake hizo Fagilia. I even had them, but sikuwa nimewahi meet.
Lakini ni kama huyu ni wajuzi.
Ah, hii hawa si time ya Mr. Nice bana. Hiyo time huyo ndiye alikuwa Diamond.
Namjua.
Mr. Nice.
Ndiye alikuwa whisky.
Mr. Nice alikuwa anakuja Kenya hivi anajaza hivi.
Bwana.
Eh?
Mr.
Ah, well, was the thing.
Nice. Ay ay ay.
Alikuwa the thing, alikuwa the thing.
Huyu alikuwa huyu haungefanya kitu yote.
I didn't know. Mi alinishangaza tu akaniambia.
Sasa eh?
Sasa yako mlolonga anacheza dombolo.
Hiyo story nakuchapia behind the scenes.
Yes.
So kwa chapa chapa mangoma nini, Dufla ndio yeye amepanda sasa.
Nini after hapo sasa nikakuwa like, nikazoeana na producer, big up to Visita.
An amazing producer, yes.
An amazing guy, yeah. So akanielewa, nikatoa ngoma. By the tempo, nikipata tempo I was 20 years. Ama 20 19 years hapo. Nikipata hit yangu ya kwanza.
Ndo very big hit.
Eh, bro, ulikuwa God alikuwa amekupangia hii safari vizuri.
Lakini bro, before hiyo 19 ushakuwa 7 years, lakini unaona wewe ni 20 years.
Je, ile kufanya kazi umefanyia ni kaasho.
Juu pia mtaa huko, the moment we ni boy, hakunaga huko, hakunaga excuse ati tafadhali. Watu wana babysitiwa ni madem huko. Lakini boy 7 years wewe unafaa ku, yani wewe ni master.
Ushale hapo.
Fisi akijaribu kuguza ng'ombe ukiwa, wacha fisi ikukule ndio alafu ikuje ikule ng'ombe.
Aya.
Yes, be the first one.
Umewahi pigana na fisi?
Ay bro. Hiyo sasa fisi, unaongea fisi. Bro, unajua kuna binadamu mbaya kuliko fisi.
Eh.
Eh?
That is, no, for real, I can tell you that. Kuna mtu, unajua binadamu anatumia akili. Fisi unajua atakuja direction moja. Utalala hivi, ujue this is fisi anaweza kujia hapa. Ama akuja na ile ma ni zake, you notice.
Mguu yake imekocha.
Lakini binadamu atatumia.
Oh, wow.
Wow. But now you've been successful all this now, you now into, you're doing your music, then you're also now into podcast, mkiwa na KRG.
Yes, man. Yeah, man.
And bro, nikiongea story ya Stevo Simple Boy, wewe una manager?
Of course niko na manager, lakini bro, hebu land nikwambie kitu. Land.
Because I mean, hii story ya Simple Boy, what is really happening from your thought view? What is all this that is happening?
Hey, hiyo story actually ni lini tulikuwa tuna there's a video we did with KRG na YY, I don't know, Friday. Tulikuwa tunaongelea hii story. So hii story mimi nikiangalia, first thing first, eh. Okay, Simple Boy Unajua when Simple Boy alitrend the first time, Simple Boy alitrend na ile Miadarati.
Vijana. Yeah.
Simple Boy mimi, so you know Simple Boy was from Kibera. Mimi nimepatana na Simple Boy because there's a day, kuna time nilikuwa one of the judges, nilikuwa nasaidia vijana from Kibera.
Yes.
That's where I met Simple Boy. Kabla hata hajakuwa anyone, like alikuwa tu na, lakini hiyo ngoma ya Miadarati alikuwa anaipiga tu. But Simple Boy, there's something about him. Watu wana aimbe off key, aimbe on key, lakini bora ni Simple Boy anaimba,
What?
Watu wanampenda.
watu tu wanampenda.
Ni kama Christine anapenda Simple Boy vibaya sana.
Because there's something about him.
There's something about him and I don't know why he does not see it.
Anakuwaga tu genuine sana.
So mimi actually I voted, mimi mwenyewe nilikuwa judge kwa hiyo event na Simple Boy ndiye alibeba hiyo.
Alibeba hiyo nini winning.
Lakini si ati alikuwa mnoma sana, but there's something about him na watu, unaona?
About him.
So Simple tukapatana na yeye. There's even a song he did in Grandpa. Like, but haikuwa, but like, there was no something to release.
Watu ile tupitishe wakati.
Yes. But there's something nili notice about Simple Boy. Okay, si mse haezi jiexpress kujiexpress umwelewe zaidi, but kama unaweza kaa chini mahali ukae tu ujaribu tu kuconnect dot na nini, unaweza elewa Simple. Mi na feel hii story yote ya Simple, hata siwezi laumu Simple.
Na analaumiwa sasa managers.
Okay, Simple akona hiyo story ya yeye ni artist. But there's something, unajua si kila msanii anaweza kaa chini aongee ama anaweza andika muziki kabisa ama anaweza kaa na nini, but ni msanii mnoma akiguidiwa.
Okay. Yeah.
But sasa kuna hawa jamaa wanajiita sijui men in black ama men in business.
In business.
I think that is the ndio hiyo management yenyewe kwa kimanage.
Really? Yeah.
Kaka, unajua sometime ngori ya Simple, si, it's not the first time Simple Boy ana trend about management.
Hakuna shida na management.
Kuna time alikuwa ametrend na management. Hii ni management ya pili. Alafu kila mtu Simple Boy akitrend, there's someone anajitokeanga mahali anataka kuonyesha professionalism yangu ya kuongea vizuri kama huyu anaitwa ni Obinna.
Ay.
Obinna ametrendi.
Obinna tena.
No, no.
No, it's okay. It's your opinion, eh?
Obinna ametoka from nowhere. Obinna anasema alikuwa anapigia Simple Boy kumpatia kazi.
Yeah, I saw it.
Buda. Hii kazi imetoka tu wakati mtu ana trend.
Obinna zima anampata kazi gani?
Okay, ati kuna anataka kumconnect na client.
Anampatia ya betting company na client. He even recorded the call.
Alafu unajua kila time with a serious need to bro, kila mtu ako na gari bwana hapa Nairobi bwana. Si, okay, watu naongea about watu wa industry. Usipime, usikae mahali sasa ati Jumi Ofweneke ana trend leo. Let me address Ofweneke. Yaani kama anachukua simu sasa. There's something unaongea mambo mingi, Ofweneke alifanya hivi, kaa hivi, story mob. But you know sometime let's be realistic. Wacha tukue tu realistic. Hii story ya Simple Boy na management yake sawa imetrend.
Okay.
Mtu the only person anaweza ongea anything kuhusu management na like hiyo story yote the deeper ni Simple Boy na one of the managers.
Yes, Simple Boy.
Ama huyo demu wake mwenye alianzisha sinema.
That is a history.
Ule mwenye whistleblower.
Well, so
Whistleblower. That's huyo demu. So hao watu wengine wote tuna ni rider kama Obinna.
wanyamaze.
Wewe ulikuwa unanipigia simu, ulikuwa unataka nifanye kazi. Hiyo siku tu nimetrend.
Ndio uliamua.
Hiyo siku ndio siku tu uliona nilikuwa nafaa kufika mahali saa 6 mchana. Hey, wewe kwani wewe ni time? Wewe ni mnoma. Sio siku tu na trend. Sio hata juzi ungenipigia basi uniambie. Juu hata ukisikia hiyo call ni unapiga hello, this is Obinna. Obinna, Simple Boy kwa sababu ashajua watu wa kukimbia na kiki. Akapatia nani simu?
But yeah.
Akapass to the next guy anaitwa Mboya. He's one of the content creators.
Oh,
Sasa Mboya, Obinna anaanza kusema ati, Mboya kwanza si rafiki yangu.
You're not my friend.
Unafaa useme okay, wewe ndio uko na Simple.
mbona sijaona hiyo? Okay, then you know what No, but you know me.
It's Obinna who recorded.
I don't huwa sishughuliki.
Na no. Hii si story yako, ni mimi nasema juu mimi nimeona. Wewe kama hujaona ama huioni, that is your problem.
Ni wewe unasema.
This is now,
Ng'ombe wewe.
Yeah.
this is nasema kenye mimi niliona. So umeniuliza about the whole story about Simple Boy. So something, unajua the moment unakuja kuingilia something concrete, like something iko imeshikana, unaleta jokes. Sasa unafanya hiyo hata hiyo the seriousness inatoka kwa hiyo inakuwa sasa ama Simple Boy ama management ama.
Inakuwa watered down, eh.
So Me, there's something I want to say. Hata kama kuna vitu mob za kufanya kiki, lakini ikifika ni story ya msanii, kwa sababu Simple Boy anaumia.
Maisha ya mtu.
Unasikia Simple Boy ati mpaka kutafuta food hawezi pata hata chakula. Wacha sasa kumove. Na huyu ni msanii tunataka, tunasema Simple Boy manze, nini akitoa ngoma nini ana trend daily. Actually we are talking about Simple Boy now. Na Simple Boy maybe sahi akuli. Ako njaa.
Na ako na wife.
Na ako na wife bwana.
Na wife anaweza kuwa ako na ball.
Na wife anaweza kuwa amepigwa ngodhita.
Mmoja msione kama Simple Boy hawezi patiana ball.
Anapiga.
Simple Boy anaweza patiana ball.
Wewe ni angodhita. Buddha. So imagine we are in a serious business, alafu wewe unaanza kusema I called you, ukakataa kupick simu, ukakataa kufika on time. Buddha.
Tuweke hiyo kando.
Yes.
Now, In at least 1 minute.
This is the thing.
So what is Dufla? Are we now seeing a major rebranding? Because now you have grown as a person.
Yeah, man.
Wewe si ule wa tempo. Sasa iwe ni
Global boy.
Twende kazi. Kwani shida iko wapi? So what are we waiting for? What are we waiting for?
This Friday.
Ni nini iko jikoni?
This Friday.
All right? This Friday.
Yes.
Mambo inachemuka.
Nimefanya mambo imechemuka. Listener ashajua. Mambo imechemuka. Sasa this Friday unajua ukisikiza one of lately nimekuwa nikifanya, sijakuwa nikifanya dancehall. You know I'm a dancehall head.
Yes, that's what I know you for.
Yeah.
Yes. But sasa kuna hiyo ma vibe nilikuwa unajua as an artist lazima ujaribu vitu. So nimekuwa nikifanya, kuna ngoma yangu inaitwa Ever Since, kuna hiyo mambo imechemuka, nikaguza dancehall kidogo, nikaona watu wamekubali. So sasa Friday hii, this Friday is dancehall time.
Nice.
Na, and I mean it, by the way, on a serious note. Ofu, Neke, Ofu. Wacha nikuite Ofu. Nimesikia ukiitwa hapo Ofu. Mr. Ofu. How are you, Mr. Ofu? Anyway, this Friday, Ofu bana. Dancehall inarudi sasa mahali inafaa. Kwa sababu dancehall, hii story yote, hiyo Afrobeat ni fuse tu ya dancehall, ikaekwa tu hiyo percussion ya African, ikakuwa Afro.
Bas.
But the whole story ni dancehall. If you give a dancehall artist an Afrobeat, ni kama hiyo ni walking.
Ataanguka nayo. Iko sawa.
Hiyo ni This Friday I'm releasing a song with one of the biggest dancehall artists.
So this Friday there's something you releasing.
Ali pace the way. Can I say him?
Please, it's an exclusive.
What is exclusive?
It's an exclusive, right?
This Friday, I'm doing a song with Redsan.
Yeah.
Dufla featuring Redsan.
Hey, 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 hey.
And this Friday,
That's a big one. That's a big one. Also, a big up to you, Redsan. He probably is the father of dancehall in Kenya.
yes. Yes, anaitwa Dancehall Baba.
Yeah.
But that's a big one, man.
Na si goma tu, ni tsunami.
Yeah.
Inakuja ikibeba.
Yani, you can imagine Dufla na Redsan kwa one track.
Hey, this is a
Taua.
Tena tuimbe teshendosia moto gavana.
big one.
Wewe kata. Itakuwa dancehall, dancehall, dancehall. Umeelewa? And also video yake, yani ni video ni video
Tuko
I cannot wait.
ya pesa bana.
I cannot wait. Ladies and gentlemen, as you've heard for the first time, exclusive on DR. OFWENEKE tonight on TV47 in your home of Untold Stories. It's going to be dropping Dufla featuring the one and only Redsan. And of course, utakuwa tu premiere pale YouTube, eh?
Ah, kama steam.
Hebu turushe hiyo YouTube handle.
Dufla Diligon TV.
Dufla Diligon TV.
Hapo. Friday. Ah, listen.
Tuko tumengoja hapo mbaya.
Yeah?
Mahali utakuwa tu mahali tu 3 piece hata iko kwa email yako maybe kuanzia kesho afternoon.
Sawa.
Utakuwa na 3 piece itakuwa kwa email.
Takushanguka. Tuko sawa.
Friday nicheze nayo.
Yaani sasa Friday ni kupati.
Ladies and gentlemen, director anatuambia tumepiga story, time yetu imeisha.
Man. All right, no problem.
But thank you so much, bro, for coming on the show.
Asante pia.
Always as usual, I appreciate you.
Ah man, you're my G.
All right, bro, any day, any time.
Asante sana. Asante sana.